Ile siku kubwa kabisa ya kuweza kulipiza kisasi kwa wananchi Yanga imekwisha kutimia. Basi ni hii siku ya leo ambapo wananchi Yanga wanasema ya kwamba walijeruhiwa kwenye mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini hii siku ya leo kitu ambacho watakwenda kukionyesha ndani ya uwanja wa Mkapa itakuwa ni historia kubwa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni mchezo mwingine tena wa Ligi Kuu hii siku ya leo ambapo wananchi Yanga wanawakaribisha Mbogo Maji ama Ihefu FC kutokea pale Highland Estate jijini Mbeya, mchezo ambao unatarajiwa kuwa ni mchezo mkubwa na mchezo mzito kweli kweli, mara baada ya mzunguko wa kwanza ambapo Yanga waliweza kupoteza mchezo mmoja tu kwenye mzunguko wa kwanza, na mchezo huo waliweza kupoteza dhidi ya Ihefu FC. Lakini hii siku ya leo wananchi Yanga wanasema ya kwamba wanakwenda kulipiza kisasi. Hakika itakuwa ni moja ya mechi kubwa kweli kweli za Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo tunashuhudia hii siku ya leo wananchi Yanga wakiwa nyumbani kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, huku wakiwa ni vinara kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wanakwenda kutupa karata yao nyingine tena ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kocha mkuu wa wananchi Yanga, Coach Nasreddine Mohamed Nabi Profesa, anasema ya kwamba kikosi chake kiko imara na watahakikisha wanafanya mambo makubwa kwelikweli hii siku leo ili kuhakikisha wanabaki na pointi tatu nyumbani, na wanakumbuka ya kwamba kwenye mzunguko wa kwanza waliweza kupoteza mchezo dhidi ya Ihefu FC, lakini hii siku ya leo tutarajie mambo makubwa kweli kweli, tofauti na ule mzunguko wa kwanza ambapo wananchi Yanga waliweza kupoteza mchezo wao. Tutashuhudia mchezo wa hii siku ya leo ukiwa ni moja ya michezo mikubwa, huku Yanga wakisema ya kwamba watatumia nyota wao wapya ambao wamekwisha kusajiliwa mpaka hivi sasa, ambapo rasmi kabisa tunatambua ya kwamba wananchi Yanga wameweza kumsajili mchezaji Mudathir Yahya Bas kutokea ndani ya kikosi cha wanalambalamba Azam FC, lakini pia wameweza kumsajili mchezaji mwingine kutokea ndani ya klabu ya Power Dynamo ya pale nchini Zambia, na hao wote tunaambiwa ya kwamba tutaweza kuwashuhudia hii siku ya leo, bila kusahau golikipa Metacha Boniface Mnata naye pia ameweza kujiunga tena na wananchi mara baada ya kuondoka kwenye msimu uliopita. Hivi sasa mchezaji huyo amerejea nyumbani kwa wananchi. Tutashuhudia kandanda safi kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Wewe unadhani ni nani anakwenda kuibuka mshindi kwenye mchezo wa hii siku ya leo? Basi utaacha komenti yako hapo chini huku ukituambia ya kwamba ni timu gani inakwenda kushinda kati ya wananchi Yanga ama wanambogo maji Ihefu FC. Basi utaacha komenti yako hapo, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele. Basi hapo moja kwa moja utajihakikishia kuweza kupata taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kila siku. Asante sana, endelea kusalia nasi. Hii ni Swahili Sports.